Kuna muhimu mimi kula multivitamins ile hali nakula balanced diet vizuri kila siku?
Multivitamin ni ya muhimu sana katika ujauzito kwa sababu inasaidia zile madini kidogo kabisa zile hupati kwa chakula zinakuwa supplemented kwa yule mtoto, ndio akigrow anaweza kupata zile madini zenye hujapata kwa chakula.
Naam. Kwa chakula. Naam.
Na pale awali tumeona kwamba kuna mwanamke alikuwa akivuruga vuruga mwanamke mwingine tumbo, pengine wa wengine wanasema mtoto hajakaa vizuri. Hiyo ni hatari ama? Kwa sababu mimi naona ni kama that was a lot of force, ilikuwa na force nyingi.
Inatumika pale. That is very wrong. In fact, mtoto akiwa pale ndani kama hajachukua ile position yake ya kukaa kama kichwa cha angalia chini, it's very dangerous kujaribu kurotate yule mtoto akiwa ndani ya tumbo, kwa sababu vile tumbo ina stretch sio vile utaiforce ijistretch yenyewe.
Kweli.
In fact, inaweza leta shida za ile womb ya mama ikapasuka ama ikaleta madhara zingine kwa yule mtoto akigrow kwa tumbo.
Na kumalizia, maana ambapo muda umenipa kisogo, tutakapojifungua, unajua sisi wengi tunataka tumbo lirudi vile lilivyokuwa. Je, ni sasa muda gani unastahili mtu kufunga tumbo na ni umezaa vipi ndio iwe safe kwako kuweza kufunga tumbo, hata kutumia belt ama sisi watu wa pwani tunatumia leso eh? Je, kufunga tumbo inasaidia kwa njia yote ama iko na madhara yote kwa mama baada ya kujifungua?
Kufunga tumbo ni kitu imetumika hata traditionally na imeonekana kurudisha ile tumbo kurudi ile kwa position yake kawaida.
Tumbo, yes. It's normal shape, yeah. Naam.
Kufunga tumbo haina madhara yoyote, lakini pia unaweza kafunga tumbo yako baada ya kuzaa na ikarudi. Anaweza funga tumbo yake baada ya kuzaa na ikakosa kurudi.
Kurudi.
Si lazima ikarudi vile, hakuna guarantee, lakini unaweza fanya zile exercises after delivery zenye zinasaidia muscles za pale kwa njia ya uzazi na tena kwa tumbo, inaweza ileta karibu na pale ilikuwa awali.
Kwa hakuna guarantee. Naam. Naam. Na kama nimeweza kupitia CS, vipi naweza kufanya tumbo langu vile vile likaweza kurudi kwa haraka pengine?
Zile exercise zinatumika pia kwa mtu yoyote, hata kama umejifungua kwa CS ama umejifungua vizuri, sio lazima, lakini for CS not as immediate as kama yule mwenye wiki 6 pengine kwa yule amefanywa upasuaji, lakini for a normal delivery as soon as mama anasikia anajihisi ako comfortable kuanza zile exercise.
Naam. Pengine wiki 6 pengine. Naam. Awe comfortable. Naam, Bi Florence, ningependa tuendelee na mjadala, bado nina maswali chungu nzima lakini muda umenipa kisogo. Vile vile Nagma, asante kutafuta muda kuzungumza na sisi na nakutakia kila la heri.
Nashukuru.
Najua safari yako bado.
Utaniwacha.
Sisi wengine tuko na siku za kuhesabu, panapo uwezo wake Mwenyezi Mungu hivi karibuni tunaweza kuleta kiumbe kingine hapa duniani. Lakini asanteni vile vile kwa kuzungumza nami na kuwapatia Wakenya wengine ushauri, at least wasijione wako peke yao katika safari hii.
Asante kabisa.
Mtazamaji, tunazungumzia masuala ya ujauzito, changamoto za kina mama wajawazito na masuala ambayo pengine wengi wanajiuliza nitafanyaje, mbona najihisi hivi? Bi Florence ametufafanulia wazi wazi. Kila mimba ina mitihani yake, kila mimba ni tofauti, jinsi ni vile unavyojichukulia, na usijiachilie sana ukazeeka mpaka watu wakachoka. Mwanamke kujibambanya hata kama vile vile una mimba kama mimi. Haya basi, endelea kwa nasi. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga, narudi kwa muda usio mrefu na taarifa kuu ambazo zimegonga vichwa vya habari leo, na moja kwa moja tutakwenda hadi mjini Mombasa. Mwenzangu Mwaha ama Mohamed Ali yuko huko, atuarifu ni yapi ambao anatuandalia huko. Shukran.